Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi, na kama mnavyofahamu tuna zoezi linaloendelea la service levy. Zoezi hili tulilianza tangu tarehe 12 mwezi wa pili mwaka huu, na lengo lake ni kukusanya mapato kwa ajili ya kutimiza kwanza lengo la target tuliojiwekea kama halmashauri ya kukusanya bilioni 48.9 kwa mwaka huu, lakini kusaidia halmashauri kuweza kufanya maendeleo mbalimbali. Zoezi hili limeendelea vizuri, lakini huko nyuma lilikuwa na changamoto, chanzo ambacho watu walikuwa wamekifanya kama shamba la bibi. Hela nyingi zilikuwa ziendi halmashauri, zilikuwa zinaishia kwenye mifuko ya watu. Naweza akawapa mfano mdogo tu kwamba unaweza ukakuta mtu anadaiwa service levy ya milioni 600. Kuna baadhi ya wanasiasa ambao sio waaminifu, lakini kuna baadhi ya watendaji wa halmashauri ambao sio waaminifu, wanaenda kwenye kampuni hiyo wana negotiate, bwana, sisi tunaomba utupe labda milioni 20 halafu ukalipe halmashauri milioni 20. Anatengenezewa control number ya milioni 20, analipa, deni ilikuwa imeisha, wanamwambia kwamba deni limeisha, na wakati huo huo tunakuwa tumepoteza zaidi ya milioni 540. Kweli jambo hili ni kinyume kabisa, kwa sababu linatusababisha kama halmashauri kupoteze mapato ya kutosha, lakini tushindwe kuhudumia wananchi ambao kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi Rais aliwahakikishia Watanzania kwamba atawaletea maendeleo kadha wa kadha kutokana na mapato tunayokusanya kama hayo. Kwa hiyo baada ya kugundua hivyo, tumeamua kutengeneza hiyo task force ambayo kazi yake kubwa ni kuenda kukusanya hizi fedha ambazo zilikuwa zikusanywa. Na zoezi hili kwanza, naomba niwatoe hofu wananchi wa Arusha, halifungi biashara ya mtu. Kama ni wa utalii, halihusishi kukamata magari ya utalii, halihusishi kufunga biashara ya mtu, linaenda kwa diplomasia. Mtu anaandikiwa demand note ya kulipa, ndio alipa. Wengi wanalipa, lakini wengi wao wanakaidi, anaandikiwa nyingine. Sasa baada ya kukaidi, sisi lazima tumpate mtu lazima tumpate mkurugenzi, lazima tumpate mtu, tunamuita, bwana, njoo kwenye meza ya mazungumzo, tunakudai hiki. Wengi wao wamekuja kusema bwana, sisi hatudaiwi, si ndio? Kama udaiwi leta proof. Kitu ambacho kinadaiwa ni kwamba mfanyabiashara kwenye turnover yake ile ya mauzo ya mwaka au ya mwezi anatakiwa alete au alipie 0.3 ya mapato yake ya turnover yake ya mwaka. Hiyo ndo nani sheria inavyotaka. Lakini mtu anakuja tu anasema bwana, mimi sidaiwi, anatengeneza mahesabu yake kwenye Excel, nakwambia mahesabu yangu ni haya, nakwambia tuletee proof ya kwamba mahesabu yako ndo yako hivyo, anakuwa hana. Na sisi zoezi hili tunalifanya kwa kushirikiana na watu wa TRA ambao wanatupa taarifa sahihi ya mapato ya kila mtu. Lakini kumekuwa na ujanja mwingi sana ambao unafanyika. Unaweza ukakuta kampuni imetumia labda EFD machine labda kama 20, lakini zingine labda 15 hivi ilikuwa imeziweka pembeni, ikawa inadili na hizi ambazo tano labda ambazo ziko active. Sasa anapokuja anatoa ile nani moja au zile tano kwamba hizi ndo mapato ambayo nimeyapata. Kwa hiyo ukijaribu kukusanya kwenye hayo mapato kweli unagundua turnover yake ni ya ile aliyowasilisha. Lakini ukienda mbali zaidi kwa watu wa TRA kuangalia mashine alizotumia unakuta ni zaidi. Sisi tunachokitumia sana tunaangalia Z report yake. Z report yake inasema kiasi gani, tunamwambia ni hiki. Kama kuna changamoto, ndio maana wanaitwa pale kwamba njoo, njoo tuongee, njoo tuzungumze, njoo ulete proof ya malipo yako. Na pale ndani atakuta watu wa TRA watamwambia bwana, ulichokileta ni hiki, lakini sisi turnover yako uliolipa kwa mwaka ni hii. Kama ndo hii, unachostahili kulipa kwa halmashauri ni kiasi hiki. Kwa hiyo ndo inakuwa na sintofahamu. Lakini kuna hawa wenzetu wa utalii, kuna baadhi wanalipa vizuri, Lakini kuna baadhi wamekuwa kwanza wanatumia lugha za matisho, kuwatishia wanakamati, naambia bwana, sisi tunafahamiana na watu wa Ikulu, tutasema tutafanyaje. Lakini kufahamiana na watu wa Ikulu hakukufanyi wewe kutolipa nini? Kutolipa deni lako. Mahusiano yale ni mahusiano ya kawaida tu. Hao watu wa utalii kuna mmoja hapa nadhani jana walimshikilia, walimuita bosi wake nadhani akasema lugha chafu sana. Sasa wanafahamiana hapa Ikulu, yeye hawezi kuja, kwanza analipa parking fees. Parking fees haihusiani na service levy, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya ni kuangalia turnover yake ya mwaka au ya mwezi, ana calculate 0.3 alipe, lakini sio kutishia watumishi au kikosi kile ambacho kinafanya hii kazi kwamba yeye anafahamiana na watu wa Ikulu. Hiyo ni upotoshaji, na jambo hili lisitaki kurudisha watu nyuma. Jambo hili tunalifanya kwa wema sana. Service levy ni kwa ajili ya kukusanya mapato ambayo yataenda kufanya maendeleo ya kupendezesha mji. Maji haya tunayotumia, bajeti yake inatokana na makusanyo, umeme, barabara, vituo vya afya, mashule na kadhalika. Vyote hivi vinahitaji fedha, na mwelekeo wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunakusanya, tunakuwa na uwezo wa ndani wa kufanya maendeleo yetu. Tunataka tupunguze ukopaji wa nje ili tujenge uwezo wa ndani wa kukusanya mapato ipasavyo ili tuweze kufanya maendeleo kwa pesa yetu wenyewe. Ndugu zangu, mimi nashangaa sana kwa mataifa mengine, mtu anayelipa kodi anaona ni fahari na sifa. Sisi wengine kidogo tuna exposure, tumesha interact na watu mbalimbali wa duniani. Chochote anachokifanya nataka kujua rekodi yako ya ulipaji wa kodi. Yaani wao kule kukwepa kodi ni kama dhambi ambayo unatakiwa ukatubu au ukaiungame. Lakini sisi kukwepa kodi imekuwa kama ni fahari. Na hata kwenye vitabu vya vitakatifu vimesema, naomba niwarejeshe kidogo, ilifikia pahala wafanya nini wale Wafarisayo, si ndio? Wakamuuliza Yesu kwamba ni halali kulipa kodi kwa Kaisari? Yesu akachukua kile kipande cha fedha akaonyesha kwamba hii picha ni ya nani? Akamwambia ni ya Kaisari. Akasema mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na mpeni Mungu yaliyo ya Mungu. Kwa hiyo swala la kulipa kodi yani ni swala ambalo limekuwepo muda mrefu, ni swala ambalo linahitaji utashi na wewe mwenyewe kuona kwamba unawiwa kuchangia maendeleo kwenye nchi yako. Kwa hiyo mimi niombe na nitoe rai kwa baadhi ya wanasiasa. Wapo ambao wanapotosha zoezi hili kwa maslahi yao binafsi, na mimi niseme kuna baadhi ya wanasiasa walikuwa wananufaika na hii biashara ya service levy. Wanaenda kwa wafanyabiashara wale kwamba wewe tupe, tutatafuta namna ya kukusaidia ili uweze kufanyaje, uweze kupunguziwa au kutolipa kabisa. Sasa huyo mwanasiasa ndo anataka barabara zijengwe, mwanasiasa huyo ndo anahubiri habari ya maji, mwanasiasa huyo ndo anahubiri habari ya umeme na kadhalika, alafu ndo anapita mlango wa nyuma kwenda kuambia watu wasilipe service levy. Ni wafanyabiashara wengi na sisi tunajua rekodi tunazo. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwamba mfanyabiashara yoyote atakayeingia katika ule mkenge haitamsaidia kuondoa nini deni lake. Na zoezi hili tunaliendesha kwa ustaarabu mkubwa sana, ni zoezi ambalo linaenda kwa diplomasia, lakini kuna watu sasa ambao wanachafua wakitaka kufanya kwamba ile zoezi kwamba liko kinyume ya sheria. Kwa kweli sisi tunaziona hizo ni kama kelele, wala haitarudisha nyuma jitihada za halmashauri kukusanya nini, kukusanya madeni au kukusanya hii service levy kwa ajili ya maendeleo ya jiji na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa rai kwa mtu yoyote yule ambaye anataka kurudisha jitihada hizi nyuma aache, sababu hizo ni kelele tu ambazo hazitasaidia jambo lolote. Jambo linalotakiwa ni kuwaelimisha au kuambia wafanyabiashara walipe kodi hii vizuri na kwa wakati. Na kikao kilifanyika Kwa hawa wao watu wa utalii walifanya kikao mwaka jana pale Technical College, walikuwa na concern yao moja kwamba wao wanalipa parking fees, kwa hiyo hawezi kulipa nini service levy. Walienda kwa waziri wakaongea, lakini hakuna maelekezo yoyote ya serikali ambayo yametoka, na wao wanakiri ambayo yanawaambia kwamba hawaruhusiwi kulipa nini service levy. Wakati wanasubiria labda mambo yao yaende vizuri, waendelee kulipa na wasitake kutumia umwamvuli kushawishi watu wasilipe kodi. Kwa hiyo mimi niwaombe na nizidi kuwaomba tu wafanyabiashara waje, wasisubiri kufuatwa, waje wenyewe walipe kodi zao kwa wakati bila bughudha yoyote ile. Narudia, zoezi hili halihusishi ufungaji wa biashara ya aina yoyote, lakini kwa watu ambao wanakaidi kulipa ni lazima tuwafikie, tukae nao, tuzungumze, tuone wanaweka mpango gani wa kulipa, na kwa kweli kwa jambo hili lazima walipe tu.